Love intention.
Mapenzi.
Mahabbat.
Ah, Mawarda.
Yaani upendo ni kitu kingine yani ambacho sijui, yani kikiondolewa kwanza kabisa kunakuwa hamna familia.
Ndio. Tuchukulie mfano, Waingereza wanasema one night stand. Unaweza ukaenda katika onyesho la mwanamuziki unayempenda usiku, ukakutana na mtu wa jinsia tofauti, kisha mkashiriki tendo. Kati yenu hakuna mapenzi, lakini mmeifanya tendo.
Kwa hiyo ule muunganiko wa baba na mama kulea mtoto
Mnaweza mkalea pasipokuwa na mapenzi,
kivipi?
kwamba baba ameoa na familia, lakini bado anatoka nje, mama vile vile anaweza kutoka nje. Na pia kuna familia nyingi tu ambazo baba na mama wanalala vyumba tofauti au wanalala mzungu wa nne.
Mahabbat.
Ah, Mawarda.
Ni tofauti unapokuwa peke yako na unapokuwa na mama pale, na ni kitu ambacho mimi ndo kinanipa faraja.
Okay.
Mke wangu nayempenda, mwana nampelekea pale na nimepata hichi bwana, hebu
Kutafuta zaidi. Kwa hiyo mfano kama leo hii ikitokea Bwana Mansai katika hatua zako za utafutaji ukapata kibarua cha kufanya nje ya nchi ambapo utakuwa mbali na familia yako, so wewe utaachana na mapenzi kabisa au yani maana yake utakataa kwenda kule ili ubaki ufanye hapa hapa Tanzania, hapa hapa nyumbani, kwa maana hapa hapa nyumbani ukiwa na mpenzi wako ili akupe hamasa, au utaondoka?
yani ananipa sababu mimi ya kuendelea kufight, kuendelea kutafuta ili yeye aendelea ale nini. Kwa hiyo unapozungumzia nanilia, unapozungumzia yani kusiwa mna mapenzi, mimi sitakuwa na sababu ya kufight hadi ili yani kupigana kwa nguvu ili nipate kitu fulani.
Kwa maana yake hata wasipokuwepo still watu wataendelea kula.
Lakini ndio ile nakwambia, yeye utakula kweli, lakini ugali unaokula wewe single mzee, sio ugali unaokula mimi ambaye na mtu.
Ndio. Yeah.
Sio kila ndoa kuna mapenzi.
Okay. Kwa hiyo kumbe tunaanza kukubaliana kwamba kumbe unaweza ukawa una ndoa lakini pasipo mapenzi.
Sio kila ndoa kuna mapenzi. Sasa mimi lakini mimi nazungumzia ndani ya mapenzi, kwenye ndoa yenye mapenzi.
Yote inawezekana.
Mahabbat.
Ah, Mawarda.